Misenyi oye! Ndugu zangu wa Misenyi, asanteni sana. Lakini nawashukuru pia kwa kuchagua madiwani wa CCM. Mumefanya kazi kubwa. Deni tumebaki nalo sisi. Tuliwaomba kura, tulijieleza, mkatuchekecha we, mkanichagua mimi kama rais, mkamchagua mheshimiwa mbunge na wabunge wengine katika mkoa wa Kagera, na bahati nzuri wako hapa wote, mmewaona. Nataka niwaahidi kwa niaba ya wabunge wa Kagera na kwa niaba ya madiwani wa CCM, yale yote tuliyoyaahidi wakati tunaomba kura tutayatimiza. Ninafahamu hii ni wilaya mpya na wilaya hii ya Kyerwa haina hospitali ya wilaya, si ndio ndugu zangu? Misenyi, sorry, Kyerwa ni kule kule chini kule. Hii wilaya haina hospitali ya wilaya, si ndio? Hilo mniachie. Nasema mfanyeje? Mniachie. Tunaweza hii kituo cha afya tulichokijenga hapa tukakipanua, tukaongeza wodi na kadhalika, na kuanza kuleta x-ray kwa ajili ya kufanya operation na kadhalika. Na ndio maana nasema hili mniachie, kwa sababu kazi yetu sisi na kwenye ilani ya uchaguzi inazungumza wazi kwamba kila wilaya ni lazima iwe na hospitali ya wilaya. Na ndio maana katika kipindi cha miaka 5 tumejenga hospitali 99 katika wilaya mbalimbali. Hatuwezi tukashindwa katika wilaya hii. Na wilaya hii ina umuhimu wa pekee kwa sababu wilaya hii ndio inapakana na nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo ni lazima tuwe na hospitali kubwa. Na kwa vile ina umuhimu wa barabara zote za lami, barabara nazo zina changamoto zake. Ni lazima tuwe na hospitali kubwa, hata mtu akitoka Uganda akifika hapa atibiwe. Hata akitoka Karagwe amepata matatizo hapa njiani njiani aje atibiwe. Kwa hiyo hili ndugu zangu, naomba mniachie nilibebe, ni changamoto yetu, tutasaidiana pamoja na mheshimiwa mbunge, na ninarudia tena kuahidi hospitali ya wilaya tutaijenga. Lakini nimejua ujanja wa mheshimiwa mbunge, yeye anataka atafute tena kiwanja kingine ili tujenge hospitali ya wilaya, lakini hii ya kituo cha afya ipo. Sisi sana sana tutaipanua hii Mashobokerwa ili kusudi badala ya kutumia bilioni 1.8 tutumie hela kidogo, tukiziunganisha na hizi za milioni 500 zilizotumika hapa, tuwe na hospitali kubwa. Na bahati nzuri umeme hapa umeshafika, umebaki vijiji vitatu. Kwenye wilaya zingine unakuta wana vijiji vitatu ndio vina umeme, vingine havina. Katika miaka 5 tuliweza kuweka vijiji 77 umeme. Hatuwezi tukashindwa vijiji vitatu. Tena hivi ndani ya miaka 2 vijiji vyote hivi vitakuwa vyawa. Mnanielewa ndugu zangu? Na bahati nzuri naibu waziri wa umeme yuko hapa, ni mtoto wenu Mzirankende Byabato yuko hapa. Kwa hiyo Byabato nakuagiza mtakapoanza kuleta umeme wa REA, vijiji hivi vipate umeme vilivyobaki alivyovitaja mheshimiwa mbunge. Kyaka oye! Swala la maji, ninajua kuna kampuni ya Kichina inafanya kazi hiyo. Kazi haiendi spidi nzuri, wameshatengeneza 30% tu. Hao makandarasi wako hapa. Tatizo ni nini, mheshimiwa mkuu wa wilaya? Kwa nini mradi hauishi haraka? Mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yalikuwepo matatizo kwanza ya kitaalamu. Imechukua muda mrefu sana kufanya mambo ya feasibility study mpaka kuanza kujenga. Lakini jambo lingine, mradi una thamani ya bilioni 15.1.
Mpaka sasa hivi fedha zilizotolewa ni bilioni 1.82. Kwa hiyo hizo ndio sababu kubwa mkuu.
Fedha huwa zinatolewa kutokana na mradi. Huwezi ukatanguliza pesa kabla ya certificate. Mradi wowote ule wa barabara, wa maji, huwezi ukapewa bilioni 10 wakati hujafanya chochote. Kandarasi anatakiwa afanye kazi, aproduce certificate, na certificate ndizo zinalipwa. Wana certificate ngapi hazijalipwa? Contractor huko hapa au consultant? Eleza haraka, kuna certificate ngapi ambazo zimekamilika ambazo hamjalipwa?
Bado certificate moja, Mheshimiwa Rais.
Sasa certificate moja maana yake unaweza ukalalamika mradi. Nataka kazi ifanyike.
Sawa Mheshimiwa.
Umenielewa? Wewe ni consultant.
Na ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Mwanza. Ndio tunaosimamia mradi.
Kwa hiyo unafanywa by force account.
Kuna sehemu ya tunatekeleza kwa mkandarasi na sehemu ya force account.
Kandarasi anategemeza kwa kiasi gani?
Kwa bilioni 9.4 Mheshimiwa Rais.
Na mradi wa na nini?
Kwa upande wa force account ni bilioni 6.3.
Sasa tatizo ni wapi? Force account imepewa kiasi gani?
Force account bado hela hazijaletwa Mheshimiwa Rais.
Hata senti 5
Zimeletwa tu kwa ajili ya maandalizi ya awali mbili kwa milioni 150.
kwa ajili ya mobilization.
Maandalizi ya awali Mheshimiwa Rais.
Certificate iliyokuwa produced ni yako au ya contractor?
Ya contractor Mheshimiwa.
Sasa kinawashinda nini? Mkataba ni wa miezi mingapi?
Mkataba miezi 13 Mheshimiwa.
Imeshatimia miezi mingapi sasa?
Sasa huu mradi unatekelezwa kwa kusanifu na kujenga. Kulikuwa na miezi mitatu kwa ajili ya kusanifu, alafu na ile miezi mingine.
Wewe bana, mimi usinidanganye kwenye mambo haya. Ninafahamu mambo ya design and construction method. Ninafahamu kama ni miezi 13, yote hiyo ni pamoja na kudesign and construct method.
Sawa Mheshimiwa.
Ndio maana nauliza miezi mingapi imeshapita sasa hivi?
Sasa hivi imeshapita miezi 7 Mheshimiwa.
Sasa kama imebaki miezi 7 imepita, imebaki miezi 6 na percentage mliyofanya ni 30%, hiyo miezi 6 mtamaliza hiyo kazi?
Miezi 6. Miezi 6. Tunaweka tunamaliza Mheshimiwa.
Mtamalizaje miezi 7 yote hamjafanya kitu kikubwa?
Tutamaliza Mheshimiwa. Tunakuahidi. Hapo.
Mkataba wenu ni kiasi gani? Can you speak English?
Yes, English.
Yeah, what's the cost of the contract?
It's cost 4.8 million.
4.8 billion.
Yes.
How many certificates you have produced?
Included advance, now it's up to,
Including the mobilization money which you have received during the mobilization time.
yes, it's two certificates.
2?
Two certificates.
You have 2 certificates. How many of them have already been paid?
The first one already received.
Pardon?
The first one already received.
The first one is received.
Yes.
So why you don't want to finish the project according to the contract?
We want to complete the project within the time. We guarantee that.
But you've spent it on the site more than 7 months and you have just left with 6 months. It was supposed the job to be 50%, now it's only 30%.
Yes.
How can you prove to this multitude that you are going to finish this job?
We will increase the more powers and more energy to speed up.
Unajua tatizo la watu bana. Sasa wewe wa serikali na contractor, imeshapita miezi 7, hamjafikia kazi hata nusu. Watu wa hapa Kyaka wanahitaji maji. Swala la pesa zipo, lakini muanze kufanya kazi usiku na mchana. Na huu mradi nitaufuatilia mimi mwenyewe, na msipoumaliza mwafa. Nataka niwaeleze ukweli. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisha unafuatilia kwenye Wizara ya Maji, na we mbunge fuatilia kila certificate wanapofanya wanalipwa. Nani mhandisi wa maji hapa wa mkoa? Wewe huyo huyo ni wa nini wewe? Haya, RUWASA ije RUWASA. Kwa nini maji mkandarasi hafanyi kazi kwa spidi na wewe upo?
Mheshimiwa Rais, ni kwamba mkataba wake ulikuwa ni wa kudesign and build. Kwa hiyo alipoteza miezi 3 ya kwanza kwa ajili ya kudesign.
Lakini kwa kuwa bado anaendelea kutekeleza na ametuahidi kwamba ndani ya mkataba wake alionao ataweza kukamilisha kazi ambazo amepanga.
Sasa kama ni design and construct, mmejuaje kama gharama ni bilioni 10 na kitu? Nijibu, wewe si engineer.
Ndio mheshimiwa.
Si mkataba ni design and construct method?
Ndio.
Ndio. Mmejuaje kama gharama ni bilioni 10 na kitu? Na ndio maana huyu mwenzako anasema ni bilioni 6 za contractor, yeye anasema ni 4.8.
Mwanzoni tuliandaa schedule of requirement tukampelekea ili ajaze. Baada ya
Mimi nakuuliza, mradi ni design and construct. Maana yake una design kilomita 1 au mita 500 unaanza na construct.
ndio mheshimiwa.
Wakati una construct huku mbele una design.
Ndio mheshimiwa.
Na hiyo ni kwa ajili ya kusave time.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mmejuaje cost ni bilioni 10 na kitu?
Zilikuwa ni estimates za awali mheshimiwa, tuliandaa schedule of requirement.
Kwa hiyo ninyi mmesaini estimate hizo, mnakuja kumlipa huyo kwa estimate. Nijibu.
Mheshimiwa, ni kwamba tuliandaa schedule of material tukampatia akajaza.
Kwa hiyo na material mliziandaa nini?
Schedule of requirements tuliandaa sisi mwanzo.
Kwa hiyo ni schedule of requirement, sio material.
Ndio schedule of requirement mheshimiwa. Kwa hiyo tulifanya feasibility study ya awali, tuka develop estimate ya mradi. Baada ya kudevelop estimate ya mradi, tukaandaa schedule of requirement, tukampa akajaza cost zake ambazo anaweza kuzifanya kutekeleza huo mradi. Tukatangaza, wakaomba wakandarasi wengi, tukafanya evaluation yeye na akapata kwa gharama hiyo ya 9.4 bilioni.
Mradi una matenki mangapi?
Una tenki moja mheshimiwa, lita milioni 2.
Lina capacity gani? Lita milioni 2.
Ndio mheshimiwa.
Linajengewa wapi?
Kwenye kilima cha Kituntu pale juu
Na kutoka Kituntu mpaka hapa ni kilomita ngapi?
kuna kilomita 4 point kama 2 hivi.
Kilomita 4.2.
Ndio mheshimiwa.
Mabomba mnatumia ya diameter gani?
Tunaanza na bomba za 350 kuanza kwenye tenki, lakini anaenda kupungua mpaka kufika kiwanda cha Olam kule kwa lita 200.
Kwa hiyo kinachomshinda sasa hivi kudesign, amekosa mahali pa kupitishia mabomba.
Mheshimiwa, progress yake sio.
Mna design kitu gani? Kwa sababu mmeshajua mnaweka matanki Nyakatuntu, Jikatuntu, na yatakuwa na capacity ya lita milioni 2.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Mnajua maji yanatakiwa kuwa supplied mpaka kwenye kijiji hapa ambapo watu wana kiu, wanahitaji maji.
Ndio mheshimiwa.
Fedha zipo.
Ndio.
Kazi yenyewe ya kudesign and construct inachukua miezi 7. Na hawa wa Mwanza nao ni hivyo hivyo. Hawa hawana certificate hata moja, walilipwa za mobilization.
Ndio.
Hawa wamelipwa mobilization na wameshalipwa certificate moja, bado moja.
Ndio.
Kwa nini wewe una certificate moja tu na kazi hiyo imefanyika 30%? Na wewe msimamizi wa maji upo hapa. Sasa na kuunganisha na wewe. Wewe Mchina na wewe, mmenielewa. Nataka mradi huu ndani ya hiyo miezi 13 uwe umekamilika. Lakini wakati mnafanya design and construct, muangalie pia cost ya value ya fedha. Inawezekana mkataba huu uliwekwa juu sana. Inawezekana uliwekwa juu kwa sababu watu hawakuangalia umuhimu wa pesa na value ya wananchi wenyewe. Mradi uishe, lakini na certificate za mradi wenyewe ziendane na uhalisia. Na nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ufuatilie kabisa hawa, na ndio maana wameshindwa kuproduce certificate. Wamefanya value ikawa juu. Kwa nini hata tenki si wangekuwa wameshamaliza? Tenki nalo lazima design na ulifanyia feasibility study na umeshajua liko kwenye mlima. Simenti ipo, nondo zipo, vijana wa kufanya kazi wapo, kokoto zipo, nalo linahitaji mpaka design. Huyu kandarasi, I'm not so sure if he's a good contractor. Pull your socks. This could be the last project if at all you don't take the procedures for. Kuna sheria namba 17 ya mwaka 1997 tutaitumia. Na wewe mbunge mfuatilie kweli huyu.
Nataka miradi hii ya watu tuliyoiahidi itekelezwe. Uwasumbue mawaziri. Ndio maana sikukupa uwaziri kusudi wakomeshe mawaziri niliowateua. Sio kwamba wewe hufai kuwa waziri, lakini nilitaka uijenge kwanza Kyela, uijenge kwanza Misenyi. Najua kuna ishu ya daraja kule, nalo limechukua muda. Nataka tena miaka hii minne hii nitakuwa mkali ninyi, kwa sababu sihitaji kupigiwa kura wala sigombei tena urais. Lakini katika miaka hii mitano watakoma wasaidizi wangu ambao hawahitaji kuwa mawaziri au wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na kuwaachie, kwa sababu sitasamehe mtu. Nataka yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi yafanyike. Kazi yangu mimi kama mtumishi wa wananchi ni kutekeleza yale tuliyoyaahidi. Huo ndio mkataba wetu. Kwa hiyo ninataka kuambia ndugu zangu wa Kyaka, huu mradi nitausimamia. Na naibu waziri ukamweleze waziri mwenzako, na ninyi wabunge mkamweleze waziri kwamba huu mradi nataka uishi. Huyu kandarasi kama hawezi kufanya kazi, fukuzeni. Hakuna kubembelezana hapa. Hatukuja kubembelezana hapa, ni kazi tu. Kwa hiyo muusimamie contractor. Usipofanya kazi vizuri utaondoka. Kwa hiyo fanya kazi usiku na mchana. Usisingizie feasibility study, detailed design. Huu ni ujanja tu wa utapeli. Wewe kujenga litenki hivyo unamwaga nondo, unatandaza chini, unamwaga zege, unapandisha juu, panahitaji hata digrii pale. Mbona watu ninyi mnajenga nyumba tu vizuri? Nalo lisubiri feasibility study na detailed design. Wa kunielewa na nielewe. Nataka maji. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Kyaka, wapo watu wanaodai mahali umeme ulipopita. Silipi. Hilo nalo lazima niwaeleze hapa hapa. Umeme mnauhitaji, ndio utasukuma maji. Umeme unaohitajika hapa. Halafu mtu apitishe umeme, unataka udai compensation. Mlikuwa mnadai umeme, halafu umeme tumeupitisha juu, unataka compensation hapa. Nataka niwaeleze ukweli. Kama kuna mtu alipita akawaambia mtalipwa hela, hakuna hela. Ni lazima tuambizane ukweli. Wewe kama umeme umepita juu, wewe lima huku chini. Kanguzo hako tulipe hata kwa sababu tumefunga hapo. Tunataka tupeleke umeme katika vijiji vingi. Tumepeleka umeme katika vijiji karibu 10,000. Tanzania nzima tumebakiza vijiji 2,500. Katika wilaya ya Misenyi tumebakiza hapa kwenu tumebakiza vijiji vitatu. Halafu tuache kupeleka umeme ambako hawajapata pamoja na vijiji vitatu, tuanze kulipa fidia. Na waeleza jua linawaka. Biarema. Kama ni bwato basi ubwato kufa magoba. Tuchape kazi, tufanye kazi. Huu mradi wa maji mniache nishughulike nao, pamoja na vile vijibarabara vilivyotajwa na vile ahadi zile tutazingatia. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa ndugu zangu? Basi nawashukuru sana, kazi njema, Mungu awabariki. CCM oye! Asanteni sana kwa kura nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi wenzangu na Watanzania. Tuko pamoja katika kuijenga taifa letu. Tuchape kazi, tulinde usalama wetu, twende mbele na Mungu atatusaidia. Na bahati nzuri hata corona hatukupewa sisi. Tushughulike kufanya kazi na kuzalisha zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.